Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislam, ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, na kuomba ulike, ushare na kukomenti katika chaneli yangu hii pendwa kabisa ya Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Bila shaka leo tumeleta somo zuri kabisa, lakini kabla ya kukupatia somo nimekuambia nimebadilisha namba. Ile namba ya kwanza ipo katika simu ya sampuli hii kama unavyoiona, hii haina WhatsApp, lakini namba ambayo utanipata kwa WhatsApp ni 0792 093375. Narudia tena 0792 093375, na nitakuwekea hapo juu, utapata kuangalia mbele ya video yako. Ndugu yangu Muislamu, leo nataka nikupe somo la kufunga ndimi maadui zako, kuwafunga ndimi maadui zako, kwa maana sasa wanakufuatilia wewe, huwafuatilii, lakini wao wanakufuatilia wewe. Hushughuliki na mambo yao, lakini wao wanashughulika na mambo yako, kukuletea fitna katika kazi zako, kukuletea uadui katika shughuli zako, na kila namna ya uadui kukufanyia, hali ya kuwa wewe huna tatizo lolote na wao. Sasa unataka mjinga yeyote asijishughulishe na kazi zako, kwa maana asiingie kukufuatilia wewe, maisha yako, kazi zako na kile utakachokifanya asishughulike nazo. Sawa, hapo unafunga kufunga kabisa, ndugu yangu Muislamu. Naam, utafanyaje? Utaandika ndugu yangu, kuandika utaandika na zafarani ikiwa imechanganywa na miski na maji ya waridi. Umekosa, andika kwa kalamu nyeusi, andika kwa kalamu nyeusi. Naam, utaandika nini? Summun bukumun umyun fahum la yarjiun. Aya ya kwanza hiyo, summun bukumun umyun fahum la yatakallamun. Aya ya pili hiyo. Aya ya tatu, summun bukumun umyun fahum la yubsirun. Aya tatu hiyo. Aya ya nne, summun bukumun umyun fahum la yasmaun. Aya ya nne. Naam. Aya ya kwanza utakayoandika ni summun bukmun umyun fahum la yarjiun. Aya ya pili, summun bukmun umyun fahum la yatakallamun. Aya tatu, summun bukmun umyun fahum la yubsirun. Aya nne, summun bukmun umyun fahum la yasmaun. Utaandika vizuri. Baada ya kuiandika ndugu yangu, ikunje ile karatasi yako. Baada ya kuikunja vizuri, una uwezo wa kuiweka mfukoni ukawa unatembea nayo, au ukaiweka katika karatasi ya lailoni ukaifunga vizuri, kisha unaweka katika suruali yako, katika mfuko wa suruali au katika pochi yako ya kuwekea pesa au nyuma ya simu yako. Mfano hii ni simu, hapa ni cover, sawa? Sasa hii ni simu, hapa ni cover kama hivi unavyoona. Unaweza ukaiweka hapa hivi, alafu baada ya hapo kisha unafunika, kufunika kabisa, yaani unafunika, unakuwa unatembea nayo, hakuna yeyote atakayeshughulika na mambo yako. Lakini usisahau nia, innama a'malu binniyat, hakika ya amal inakwenda kwa nia. Utaibukurisha ubani Maka, ubani Zuhra na ubani Sandarusi kwa nia yako mzuri, katika saa nzuri ambayo utakayoandika. Andika siku ya Jumamosi saa 1 au saa 4, siku ya Jumanne saa 1 au saa 8, au siku ya Jumamosi saa 1 ama saa 8. Hayo ndio masaa mazuri ya kufunga ndimi za maadui zako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.